Leo ikiwa ni Septemba 8 mwaka 2020, ni kualike sana mtazamaji wa Huwa TV popote pale ulipo, ambaye kila wakati unazidi kujumuika nasi kwenye familia moja ya Huwa TV, na tutazame kurasa za mbele na za nyuma za magazeti Tanzania kwa siku ya leo. Mimi naitwa Steve Rutubo. Kikubwa tu usisahau kusubscribe channel yetu, kubonyeza alama kengele, kushare na kulike ili kuendelea kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi niseme tu karibu tuanze kutazama kurasa hizi za magazeti. Nianze kulitazama gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu laandika JPM afunika Mwanza, asema atahakikisha wananchi wanatengeneza fedha na kuwa na utajiri wa kutosha. Ni katika kurasa wa 4 ikionyesha habari picha hapa, uwanja wote wa mpira huu ukiwa umefurika kweli kweli. Lakini madhara ufugaji tumbo baada ya uzazi yaelezwa ukurasa wa 3. Lakini Profesa Lipumba ataja vipaumbele vyake ni katika ukurasa wa 3. Wafanyabiashara mbaroni kwa madai ya kuchoma moto basi lake, ukurasa wa 7. Nikiweka kando gazeti la Mtanzania, nilitazame sasa gazeti la Habari Leo laandika JPM ajipanga kubadili Tanzania kwa kasi kubwa. Majaliwa ataka kura zisipigwe kishabiki. Sekta binafsi kuboreshwa kupaisha uchumi nchini. Wafanyabiashara East Africa Community yani EAC wasifu Tanzania vita dhidi ya corona, ni katika ukurasa wa 3. Litazame sasa gazeti la Mwananchi laandika CAF yaja na ajenda 11. Profesa Lipumba azindua kampeni na ilani Mtwara, aahidi kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, katiba mpya akishinda urais. Ndoto ya Magufuli Mwanza mpya. Chadema ya muunga mkono Maalim Seif urais Zanzibar, ni ukurasa wa 4. Kubenea kortini akidaiwa kukutwa na dola shilingi za Kenya, ukurasa wa 6. Litazame sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lasema ni kampeni za ahadi tele mkoani Mwanza. Magufuli kufanya kitovu cha biashara ukanda wa maziwa, waliojenga milimani waondolewa wasiwasi, wavuvi kupata mapato kwa uharaka, ukurasa wa 4. CAF yazindua kampeni Mtwara kwa hoja ya gesi pamoja na korosho, ukurasa wa 4 vile vile. Raza, Dr. Mwinyi Magufuli wana asilimia 95 ya kura uzini, lakini tutajenga sekta binafsi kwa manufaa kwa taifa. Kubenea matatani adaiwa kukutakatisha fedha, ukurasa wa 3. Nianze kutazama kurasa za nyuma za magazeti kwa siku ya leo, na nianze na gazeti la Majira laandika makocha Simba Yanga wafunguka, waweka mikakati imara, yajayo yanafurahisha. KMC waitendea Mbeya City, Kagera yashindwa kutamba. Hapa ikimuonesha habari picha Rais JPM pia ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi akimvalisha kofia msanii wa Bongo Flava kizazi kipya Diamond Platnumz, kofia ya Chama cha Mapinduzi. Mashirikisho wadau wa ngumi kuendeleza aliyoyafanya Ostaz. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Nianze kulitazama gazeti vile vile la Mwananchi, ukurasa wake wa nyuma laandika Yanga bado Simba ijiangalie, lakini wadau wa netball wamzika Ana Kibira. Nilitazame gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa nyuma, michezo na burudani lasema sare ya muibua kocha Yanga, Simba yapeleka presha Yanga, kocha wa Mukura aachia ngazi, ukurasa 23. Gazeti la Mtanzania MTZ ukurasa wa nyuma laandika Simba hakuna kulala, Ostaz hatunaye, wadau wa ndondi wamlilia, Lulu Diva Belle 9 wapata ajali, pole sana, ukurasa wa 21. Nilitazame gazeti la Mwana Sports ukurasa wake wa mbele, huyu Sapong wape salam, Kisinda afunguka awashushia presha Yanga, beki Simba wawa lazima, Ustaz kuzikwa leo da, Zlatko afichua ishu ya Karisinho, Boko hadi mseme po, ukurasa wa nyuma Mwana Sports. Ndio hivyo, Ambrovich hawauzi Tottenham mchezaji. Mimi niseme asante sana mtazamaji wa Huwa TV ambaye tumefuatiliana kwa ukaribu zaidi katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ya Septemba 8 mwaka 2020. Kikubwa usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote. Mimi naitwa Steven Lutumo, uwe na siku njema.